Karibu Tuzo Online.
Karibu sana mtazamaji na mfuatiliaji wa Dira Online, nyumbani kwa makala mbalimbali za mambo ya kustaajabisha na historia, lakini bila kusahau utajiri wa watu mbalimbali maarufu. Leo safari yetu ya kuangazia utajiri na historia za watu maarufu, tunapanda meli na kuvuka bahari ya Hindi mpaka katika kisiwa cha marashi na karafuu, yaani Zanzibar ama Tanzania visiwani. Moja ya visiwa bora vya utalii duniani, lakini pia kikijaliwa vipaji mbalimbali. Na hapa tupo na moja ya vipaji hivi ambavyo kwa sasa vinasumbua Tanzania. Anaitwa Feisal Salum Abdallah Feitoto. Kisa kichwa na kumpongeza kwa steji aliyofikia, maana ilikuwa ni safari yenye milima na mabonde na yenye maumivu ndani yake, ila aliweza kufaulu mitihani yote na kufika hapo alipo. Ndiyo maana Waswahili wanasema usimdharau mtu kwa maisha yake ya leo, huwezi jua Mungu kampangia nini kwenye kesho yake. Miaka takribani 5 iliyopita katika kombe la Challenge, nyota ya kiungo huyu ndipo ilipowaka na kufahamika katika macho ya wapenda soka katika ardhi hii ya Mama Samia. Ilikuwa ni ngumu kuanza kuizungumzia Zanzibar Heroes bila kutaja jina la kiungo huyu moto aliyouwasha katika michuano ile. Hakika alistahili kuwepo alipo sasa. Baada ya watu kuona kipaji kile, kila mtu akaanza kumnyemelea ili aweze kumpata, na hapo ndipo klabu ya Young Africa na Singida United vikajikuta katika vita nzito sana baada ya mchezaji huyu kujikuta amesaini timu zote mbili. Hali ilikuwa ngumu sana na utata mkubwa mpaka Mwigulu Nchemba ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Yanga na wakati huo pia akiwa mmiliki wa Singida United alipoamua kumtoa kama zawadi kwa Yanga. Wanasema baada ya hapo the rest is history. Kujitunza na nidhamu ya nje ya uwanja ni moja kati ya silaha kubwa sana aliyojaliwa kiungo Feitoto. Ubora aliokuwa nao toka kipindi kile yuko kijana mdogo mpaka sasa anakuwa na kujitambua, ndo vitu vinavyomfanya si mkubwa katika klabu na pia katika timu ya taifa. Ukimtizama Fei akiwa nje ya uwanja unaweza muona kama mchezaji mdogo sana ambaye hajakomaa kisoka, ila akiwa uwanjani nafikiri unaweza ukajiuliza, hivi huyu kijana roho za wajumbe katoa wapi? Kwani sura yake na matendo yake akiwa uwanjani ni vitu viwili tofauti. Akiwa katikati ya uwanja ana ari ya kupambana na kufia timu na ni moja kati ya wachezaji bora sana kwa sasa katika kikosi cha wanajangwani na ni moja kati ya mawe makubwa ya almasi yaliyoko Jangwani.
Kupitia mpira, Feitoto amefanikiwa kuvuna mkwanja mrefu na wa kutosha vilivyo kama ilivyo kwa wachezaji wengine na kubadilisha kabisa maisha yake ya kawaida mpaka kuwa bilionea. Katika klabu ya Yanga, Feisal ni mmoja wa wachezaji wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi, akikadiriwa kupokea kati ya milioni 8 hadi milioni 10 kwa mwezi. Hivyo kwa mwaka ana uhakika wa kupokea zaidi ya milioni 100 nje ya bonus na malupulupu mengine. Kama tujuavyo, vilabu vya Simba na Yanga ni moja ya vilabu vinavyotoa bonus za kutosha kuliko vilabu vingine vyovyote vile. Kwa sasa utajiri wa Feisal Salum unakadiriwa kufika zaidi ya bilioni 1, hivyo sio wa kumchukulia poa kabisa. Gari analotumia Feitoto ni Toyota Crown Athlete, yameanza kutengenezwa kuanzia mwaka 1955 katika bara la Asia.